Angalia kidogo hii vita ya ndani ya mtu, na baada ya hapo tukasogea mbele. Eneo ambalo tulisogea, tulianza kuangalia dalili zipi ambazo zinakuzuia usisonge mbele. Ni aina gani ya dalili ambayo inapambana na wewe usiendelee mbele? Kwa hiyo tuliangalia dalili ya kwanza, unaanza kushambuliwa na roho ya umaskini. Maana yake kuna roho ambayo inakaa mahali inakuwa taka. Hii roho inaitwa roho ya umaskini. Nilikupa tafsiri tatu za umaskini. Nikasema umaskini ni nini? Nikasema ni hali ya mtu kushindwa kukidhi mahitaji yake ya kila siku. Kwa hiyo unapozungumza umaskini, unaizungumza hali ya mtu kushindwa kukidhi mahitaji yake ya kila siku. Hii ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, umaskini ni nini? Nilisema umaskini ni roho ambayo inakuweka katika hali ya uhitaji. Hali ya uhitaji. Unakuwa na hali ndani yako ya uhitaji. Hii roho ya umaskini. Pointi ya tatu, tulizungumza tukasema umaskini ni nini? Nilisema umaskini ni roho ambayo inakufanya unyanyasike kifedha. Hii ni roho ya umaskini. Nikakuonyesha vitu kadha wa kadha. Nikasema ndani ya umaskini imebeba madeni. Ndani ya umaskini imebeba kufadhiliwa. Kufadhiliwa, unapewa kitu ambacho sio cha kwako ndani ya umaskini. Na nikasema pia ndani ya umaskini inakufanya utegemee mtu au mahali au kitu. Hiyo inaitwa roho ya umaskini. Tukaangalia njia za kutoka kwenye umaskini. Nilikuonyesha kwamba kuna njia tano au sita zitakazokusaidia kutoka kwenye umaskini ili uweze kuendelea mbele. Njia ya kwanza ambayo tuliiangalia ni badili mtazamo. Badili mtazamo nikiwa namaanisha nini? Amini ya kwamba unaweza. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili, ondoa mambo yote yasiyofaa. Nataka kutoka kwenye umaskini, Mchungaji Mkemwa, nafanyeje? Ondoa kila jambo lisilofaa. Njia ya tatu, fanya kazi kwa bidii. Na njia ya nne, jisimamie mwenyewe. Njia ya tano, sahau maumivu yaliyopita. Na njia ya sita, furahia maongezeko yako. Hii tulikuwa tujaandika, unaweza kuandika furahia maongezeko yako. Bwana asifiwe. Nilitamani nikuonyeshe kitu hapa, madhara ya umaskini. Madhara ya umaskini. Nimeandika vitu vinne, tutasoma siku nyingine. Bwana asifiwe. Ni matumaini yangu Bwana amekutoa mahali. Haleluya. Mgeukie jirani yako na uso wa furaha, mwambie tunaendelea mbele. Ai, hiyo ndio furaha jamani. Unamkaribia, unamweleza. Mgeukie tena na uso wa furaha, mwambie my dear friend, tunaendelea mbele. Si mgonge gonge hata kabega basi, hata kidogo. Gonga ako kabega kake, mwambie tunaendelea mbele. Bwana asifiwe. Ukikaa na mtu ana ushirika ama kiti, hacheki, hafurahi, yupo tu, amekaa tu kama nguzo ya TANESCO, na unajiuliza huyu mtu ni vipi? Bwana asifiwe. Pointi ya pili au dalili ya pili ya kwamba inaweza ikakuzuia usiendelee mbele, nilisema jana ni kifungo kinachotoka kwenye ardhi. Dalili ya pili ambayo inakuzuia usiendelee mbele ni kifungo kinachotokana na ardhi. Ni kifungo kinachotokana na ardhi. Mko tayari tuendelee? Mko tayari tuendelee? Hebu nyosha mkono wa kulia hivi. Sema kwa jina la Yesu, kifungo chochote kilichotengenezwa kwenye ardhi ili mimi nisiendelee mbele, jioni ya leo, kwa mamlaka, kwa uweza, kwa neema, kwa nguvu, kila aina ya kifungo kilichoachiliwa kwenye ardhi na kipasua, fire, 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 kwa jina la Yesu. Haleluya.
Kwa hiyo jana nilianza hapa nikakueleza baadhi ya vitu vichache. Sikiliza, mwanadamu, hebu sema mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo. Fungua kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 2 mstari ule wa 7. Kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 2 mstari ule wa 7, mwanadamu aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi. Mwanadamu. Okay. Kwa hiyo unaposema mwanadamu aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi, unamaanisha nini? Namaanisha hivi kwamba wewe thamani yako inatokana na ardhi uliyokuwa nayo. My God, my Lord. Kuna mtu amenielewa jioni ya leo? Hebu nataka unielewe hapa. Nyanyua kichwa chako, utaandika baadaye. Nyanyua kichwa chako, angalia huku mbele. Thamani ya mwanadamu inatokana na ardhi yake, udongo, ardhi yake, thamani ya mwanadamu. Na ndio maana unaona kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani mwake uhai, mtu akawa nafsi hai. Nataka tuanzie hapa. Kuna mtu anachomoka jioni ya leo. Bwana asifiwe. Thamani yako kubwa ni hii ardhi ambayo tunaikanyaga, hii ardhi tunaikanyaga. Kwa hiyo mwanadamu aliyeumbwa kwa mavumbi ya ardhi, sikia hii, sikia hii. Mwanadamu aliyeumbwa kwa mavumbi ya ardhi amebeba kila kitu cha thamani kilichopo kwenye ardhi. Ndani ya mwanadamu kuna madini, ndani ya mwanadamu kuna mafuta, ndani ya mwanadamu kuna mtama, kuna uwele, kuna kila unachokiona, mawe, kila unachokiona kwenye ardhi unacho, unatembea nacho. Ni roho ya adui ndio ambayo inakutenga na ardhi. Roho ya adui ndio inayokuzuia wewe usipate. Roho ya adui ndio inayokuzuia wewe usinyanyuke mahali. Kwa hiyo roho ya adui inapambana na thamani ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Na tumemgundua shetani, na ndio maana tumekaa hapa. Tunataka tunapoingia mwaka 2026 twende tukiwa na vitu vyetu, twende tukiwa na mali zetu, twende tukiwa na dhahabu zetu, twende tukiwa na almasi yetu, twende tukiwa na madini yote, twende tukiwa na kila aina ya mali ambayo iliwekwa kwenye ardhi. Na ndio maana tunapigania hapa jioni ya leo, liwalo na liwe, 2026 ardhi sikia, nakuja, nakuja si kiwepesi, nakuja kwa mamlaka, nakuja kwa uweza. Wangapi wamenielewa jioni ya leo? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo huyu mwanadamu, ndani ya mwili wa mwanadamu, kwenye ile Biblia ya asili kabisa inaeleza mwanadamu anaitwa Adam Maha. Mwanadamu huyu unayemuona, maana yake ana asili ya ardhi. Ile neno Adam Maha, ana asili ya ardhi mwanadamu. Kama mimi nina asili ya ardhi, mbona sijengi? Kama mimi nina asili ya ardhi, mbona sipati vya ardhi? Maana yake kuna shortage iko mahali ambayo ndio tunataka tupigane nayo, tupambane nayo, tutoboe mahali. Kama uko hapa na unaamini kabisa liwalo na liwe, kabla ya mwakani tarehe 31 nitakuwa kuna kitu kipya kimetokea. Nyanyua mkono wako, sema kitatokea. Nyanyua tena, sema itatokea. Nyanyua tena, sema itatokea. Nyanyua tena, sema itatokea. Kwa jina la Yesu. Sema na iwe hivyo kuanzia leo. Sema na iwe hivyo kuanzia leo, na ikatokee. Niliyeumbwa kwa udongo, kuna vitu vitatokea. Sema amina, amina, amina. Sababu ya pili ya kwa nini tunataka tushughulike na ardhi kama kigezo cha kukusaidia usongee mbele ni kufuta laana zilizopo chini ya ardhi. Kwa nini tunataka tushughulike na ardhi kama kigezo cha kusonga mbele? Ni kupambana na laana ambazo zimewekwa Chini ya ardhi. Ziko laana mingi sana ambazo zimewekwa chini ya ardhi. Sababu ya tatu kwa nini tupambane na ardhi na laana na vitu vilivyopo. Nini kinachotuzuia? Nini kinachofanya tuombe? Sababu ya tatu imeandikwa kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 4 na wa 5. Wakati ule Musa anachunga kondoo wa mkwe wake anaitwa Yethro, yuko porini Musa akichunga kondoo na mbuzi kule porini. Unaona, Mungu alijitokeza kwa Musa kwa njia ya kijiti. Nataka nikupe ufunuo hapa. Mungu alijitokeza kwa Musa kwa njia ya kijiti. Mungu aliyetokea kwa Musa, Mungu akatokee kwenye maisha yako. Kila aliyesema amina na achilie hiyo neema juu yake. Bwana asifiwe. Mungu alijitokeza kwa Musa, yuko porini kule na mambuzi, Akaona kijiti kinawaka moto, hakiteketei. Attention ya Musa, utulivu wa Musa ukageuka kuangalia pale. Mungu akasema kwa kupitia mahali pale. Mwaka 2026 Mungu aseme na wewe, anene na kazi yako, anene na biashara yako, anene na watoto wako. Mungu aongee. Kama kuna mahali alikuwa hajaongea, aliongea kupitia kwenye kijiti kinachowaka moto, akaongee kwa kupitia kazi yako, akaongee kwa kupitia watoto wako, akaongee kwa kupitia mifumo yako ya kiuchumi. Nani ananielewa hapa jioni hii ya leo? Bwana akaseme. Hebu mtikise jirani yako, mwambie Bwana aseme. Mwambie tena Bwana akaongee. Unaona, sababu inayotusukuma kuomba hapa ni mahusiano yaliyopo kati ya miguu na ardhi. Ukisoma pale unaona Mungu anamwambia Musa, vua viatu vyako. Kuna mtu amesikia kitu nimesema? Mahusiano. Kwa nini tunaombea ardhi? Ni mahusiano ambayo Mungu aliyaweka kati ya mguu wako, unyayo wako na ardhi yako. Anamwambia vua viatu vyako, mahali hapo ni patakatifu. Patakatifu. Hebu sema patakatifu. Mungu akawa ananifundisha jambo. Kuna ardhi takatifu, alafu kuna ardhi iliyolaaniwa. Sijui kama mmesikia kitu nimesema. Wakati Mungu anamwambia Musa mahali pale palikuwa patakatifu, anamwambia toa viatu, hapa ni patakatifu. Na mimi nataka nikwambie mwaka unaofuata 2026, Bwana akupe ardhi takatifu, ardhi ambayo utajenga, ardhi ambayo utaendesha gari, ardhi ambayo utasafiri, ardhi ambayo utapata mimea ukapata, ardhi ambayo utapanda utavuna, ardhi ambayo utafanya biashara, maana Bwana ataenda kukupa ardhi takatifu. Naongea na kina mama na kina baba mahali hapa walio tayari jioni ya leo, sema niko tayari, hiyo ardhi takatifu naenda kuipokea kwa jina la Bwana. Sema na iwe hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jana, hebu sema jana. Jana tulifika tukaangalia kwa nini twende tuombe kwa ajili ya ardhi hii. Tukaangalia mambo mangapi jana? Matatu kama sikosei. Jambo la kwanza tuliloliangalia jana, tunaenda kuomba kwa ajili ya ardhi, maana ardhi ina uwezo wa kutunza kumbukumbu. Wakati naangalia hii leo tena, niliangalia kitu cha ajabu sana mchana wa leo. Kumbe hii ardhi ni mtu. Bwana asifiwe. Ardhi ni nini? Ni mtu. Huyu ardhi huyu ni mtu, kwa sababu ardhi, ukisoma jana nilikusomea mstari mmoja, anasema tega sikio. Ardhi ina masikio, maana yake ni mtu. Alafu ardhi inatunza kumbukumbu, na kama ardhi inatunza kumbukumbu, maana yake hii ardhi ina mikono. Kwa mujibu wa kitabu cha Yeremia 22:29 mpaka 30, ardhi ina mikono. Kwa mujibu wa kitabu cha Yeremia cha Mwanzo 4:11-12, ardhi ina mdomo. Ardhi inaweza ikapanua mdomo wake ikameza mtu. Ardhi.
Inaweza ikameza mtu. Kuna watu hapa mliimbiliziwa na ardhi, iliambiwa ile ardhi, meze huyu mama, meze huyu baba, meza biashara yake, meza kazi yake, meza ndoa yake. Ardhi iliambiwa meze, ile ardhi ikasikia ikakumeza. Leo kama Yona kwenye nyangumi tunakutapisha leo, unatapikwa hiyo ardhi iliyokumeza, hiyo ardhi iliyomeza biashara, hiyo ardhi iliyomeza kazi, unaenda kutapikwa. Utatapikiwa wapi? Ni jukumu la Jehova. Lakini jioni ya leo ardhi lazima ikutapike kwa jina la Bwana. Haleluya! Uko tayari? Hebu nyanyua mkono wa kulia, sema kwa jina la Yesu, mahali popote. Ongeza sauti, sema kwa jina la Yesu, mahali popote nilipomezwa kishirikina, kichawi na ardhi. Mtu mmoja alisema neno, alisema ardhi, meze huyu, kama nilivyomwandika kwenye karatasi, anapomtupa chini ardhi meze. Jioni ya leo kwa damu ya Yesu, kila nilipomezwa natoka, natoka, natoka. We ardhi, sikia neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Kesho hapa itakuwa patashika nguo kuchanika. Tunataka tuisemeshe ardhi. Kila mtu njoo na udongo wako. Hauna njoo uchote wa kanisa hapa. Sasa kanisa wameweka pavement kila mahali, sijui utachota wapi. Hamna hata kule chooni kule kuna sehemu ipo. Chota ule udongo. Inawezekana umetoka kazini umejisahau, kesho kitaeleweka hapa. Hapa njoo na udongo wa nyumbani kwako. Sikiliza, kwenye huo udongo, hiyo ardhi, kuna maneno yaliwahi kusemwa ndio yanayokutesa mpaka wewe. Na wewe ukuwepo wala ujui. Walisema tu aka kamsichana akataolewa. Walishasema tu huyu hata akifanya kazi pesa yake haitakaa. Walisema tu huyu hata ajitahidi kwa namna gani hawezi kutoboa miaka mitatu mbele, atakuwa na matatizo. Matatizo ya nini? Matatizo ya miguu. Matatizo ya nini? Matatizo ya macho. Waliisemesha ardhi. Tunataka kesho jioni tuje tuiambie, we ardhi, sikia, nimekushika wewe na mimi tuna undugu na tuna urafiki. Wewe na mimi tuliumbwa, mimi nimeumbwa kwa udongo lakini nimetokea nyama. Wewe bado ni udongo. Na kuamuru leo kilichosemwa chochote na mama kichwa mbele miguu nyuma, na mgeuzia vimrudie yeye. Waliokufunga na wao tunawafunga. Uliyesema amina brother, pokea mara mingi. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo jana nilikwambia ardhi inatunza kumbukumbu. Pointi ya pili ambayo nilikufundisha jana, nilisema ardhi ina uwezo wa kutunza kifungo, inazuia kifungo, inatunza kifungo, inafunga usipate mali. Unahangaika we, umeenda huku na huku, ardhi ilishaambiwa hivi, funga huyu mtu. Akienda Bukoba funga, akienda Mtwara funga, akienda Songea funga, akienda popote kwenye nchi ya Tanzania mfunge, na asipate mali, asiolewe, asizae, asijenge. Wakakufunga kwa mamlaka hii ya damu ya Yesu niliyopewa jioni ya leo, na kufungua kwa jina la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari mmoja umeshuka hapa, hebu tuusome. Karabashekete rebosaka yaba ripasata ya mashete. Ezekieli 22. Rapo shanta ya masaka ya bashaka. Ezekieli 22 mstari umeshuka kwa spidi kali ndani yangu. Ezekieli 22 mstari wa 24 na 25. Ezekieli 22 mstari wa 24 na 25. Kila aliyekufunga atakuachia kwa jina la Bwana. Biblia inasema hivi. Unaona, Mungu alikuwa analalamika juu ya manabii, anawalalamikia manabii. Hawa manabii walikuwa wanawafunga watu na watu hawapati kitu. Kumbe, hebu nisikie jioni ya leo, kumbe kuna mtu alishawahi kukufunga wewe, unafikiri ni mchungaji, kumbe yeye amekufunga. Wewe unafikiri ni nabii, Kumbe yeye amekufunga mahali. Kwa hiyo kwenye hii Ezekieli 22 mmepata? Tunaweza kusoma pamoja? Haya, tusome mstari wa 24, twende. Mwanadamu, uiambie nchi siku ya ghadhabu. Twende 25, fitina ya manabii wake imo ndani yake. Umesikia hii kitu? Hebu angalia huku mbele. Biblia inasema hivi, mwanadamu uiambie nchi. Shida hapa ilikuwa ni manabii. Mungu hakutaka kusema na wale majamaa walikuwa wanatabiri vibaya. Wanatabiri hutapata mtoto, wanatabiri hautajenga, wanatabiri hautanyanyuka, wanatabiri kibali hakitatokea. Mungu akasema usiseme na manabii, semesha ardhi. Ndipo unaona Mungu anasema hivi, mwanadamu uiambie nchi. Nchi ni ardhi, nchi ni udongo. Anasema iambie nchi, sio manabii. Iambie nchi. Leo tunataka tuiambie nchi hivi, aliyetabiri vibaya naondoa utabiri huo. Aliyenifunga kwa namna ya ardhi najifungua leo. Kamba yeyote iliyofungwa kwa nia ya ardhi ili nipatikane mahali, hapatikani mtu mahali, mtu ananyanyuka mahali kwa jina la Bwana. Haleluya. Jana wakati tunaanza hii na nikapata nguvu nikaomba usiku, nimeota ndoto. Nimeota ndoto ya ajabu. Nimeota watu wanaingizwa kwenye kama mapipa makubwa namna hii, yana uchafu mwingi. Wameingizwa mle ndani, wamewekwa mle ndani. Kwenye ile ndoto na waona kabisa wengine na wajua ni wapendwa, wako mle ndani, wanaingizwa kwenye matakataka mauchafu, wamezamishwa mahali. Yale mapipa madrums ni makubwa namna hii, wanazama mahali. Nataka niiambie hiyo ardhi iliyowekwa uchafu. Inawezekana ni wewe ambaye ninakuhubiria jioni ya leo, umeingizwa kwenye ardhi ya uchafu. Hakuna mtu anakupenda, hakuna mtu anaushirika na wewe, hakuna mtu anakutaka, si kwenye ndoa, si kwenye familia, si ndugu za mume au mke, wote wanakuchukia. Umeingizwa kwenye hiyo ardhi ya uchafu. Na kuamuru jioni ya leo, unapanda, unapanda kwa jina la Bwana, unatoka kwenye hiyo ardhi ya uchafu. Kama unaamini jioni ya leo, sema na iwe hivyo. Haleluya. Kwa hiyo sema ehe. Hey. Angalia mstari wa 25. Haya tusome, twende. Fitina ya manabii ehe, wako imo ndani yake, twende. Kama simba ungurumaye, ehe, akilalua mawindo, ehe. Wamekula roho za watu, wajinga kabisa hawa, wana roho ngumu, ehe, na kufanyeje? Ehe. Ehe. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona kuna sauti ya Mungu inaita mahali. Na mimi naiona sauti ya Mungu kabla hatujamaliza Disemba hii. Ni kesho tu tunamalizia hapa Disemba. Naiona sauti ikiita ya kwamba uliyefungwa achiliwa kwa jina la Bwana. Uliyezuiliwa mahali achiliwa, na utaachiliwa kwa jina la Yesu. Glory be to God. Hallelujah, hallelujah. Nilikuonyesha pointi ya tatu, laana inapokea, ardhi inapokea laana. Twende pointi ya nne. Twende pointi ya nne na ya tano, alafu tujiandae kwa ajili ya kushambulia siku ya kesho. Na watafuta wanaume na wanawake ambao kesho watakuwa wababe kwenye ulimwengu wa roho. Natamani uwe mmoja wapo. Wewe uliyesema mimi napokea mara nyingi. Bwana asifiwe. Kwa nini tutakuja kuomba kesho? Tunaomba kwa sababu ardhi ndiyo chanzo cha matatizo yako yanayokukabili leo. Tunakuja kuomba siku ya kesho kwa sababu ardhi ndiyo chanzo cha matatizo yako yanayokukabili leo. Yanayokukabili leo. Fungua kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 12. Mungu alikuwa ameligundua tatizo pale. Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza pale. Unaona anasema hivi, Bwana akamwambia Abrahamu. Hebu sema Bwana akamwambia Abrahamu. Sema kwa sauti, Bwana akamwambia Abrahamu. Sema jioni ya leo Bwana ananiambia. Haleluya. Akamwambiaje? Toka, ongeza sauti, toka. Toka wewe katika nini? Nchi yako. Kumbuka pointi ya 4, ardhi ndiyo chanzo cha matatizo. Kwa hiyo Mungu anamwambia Abrahamu, huwezi kutoboa, huwezi kujenga, huwezi kusafiri, huwezi kumiliki mifugo, huwezi kumiliki mali. Bwana anamwambia Abrahamu, sikia neno hili, toka wewe pamoja na jamaa yako. Alafu akampa direction, akamwambia nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Bwana amekuonyesha Morogoro, lazima ujenge. Bwana amekuonyesha Morogoro, lazima ustawi. Bwana amekuonyesha Morogoro, lazima kibali kije. Bwana amekuonyesha hapa, si hivi hivi. Haleluya. Kwa nini? Ngoja nikuongezee mstari alafu turudi hapo. Twende kitabu cha Mwanzo 17. Mwanzo 17, fungua haraka haraka. Nasikia moto wa ajabu ndani yangu. Mwanzo 17. Kwa nini nimekuambia Morogoro? Mwanzo 17 mstari wa 8. Mstari wa 8. Nataka kila mtu apate hii. Bwana ametuleta hapa kwa makusudi yake. Hatoki mtu hapa. Wenyeji watakimbia, sisi tutabaki hapa. Tutawapeleka wenyeji mlimani, sisi tutajenga hapa. Bwana haleluya. We kama mwenyeji na wewe unasema sawa, sema sikimbii na mimi najenga hapa hapa kama mwenyeji. Haleluya. Mwanzo 17 mstari wa 8 anasemaje? Anasema hivi, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ya Kilimanjaro. Haleluya. Sikia Mungu kitu anachosema. Anasema Bwana atakupa wewe. Hebu sema mimi. Mbona unaongea kama sio shujaa? Hebu sema Bwana atanipa mimi. Hivi unajua Mungu akikupa amekupa, sio wanadamu. Anasema nchi hii unayoikaa, nchi ya ugenini, mimi ninakupa. Morogoro nakupa, Tanga nakupa, Bukoba nakupa, Mtwara nakupa, Songea nakupa, Mwanza nakupa, Iringa nakupa, Bagamoyo nakupa. Bwana atakupa wewe. Aliye tayari jioni hii ya leo tunaipiga laana ya nchi, alafu wewe unapewa, wewe unapewa. Unapopewa nchi, nchi imebeba mashamba, imebeba dhahabu, imebeba madini, imebeba kila kitu. Bwana anapokupa anakupa na vilivyomo ndani. Namtaka mwanaume mmoja, mwanamke mmoja jioni ya leo anayesema napewa. Haleluya! Bwana atakupa wewe. Msonde kidole, wasonde watu wawili watatu, wageukie tu waambie Bwana anakupa. Haleluya. Sonda sonda kidole hivi, mnyoshe tu, mwambie hata wewe utapewa, hata yule atapewa. Yuko aliyejisahau anapewa, yuko aliyekaakaa shakarabagara anapewa. Sema Bwana amesema atanipa. Bwana akupe. Wafanye watakavyofanya, wanene watakavyonena, watembee kwa mitembeo yote, wanarukaruka, wanatembea, wanatambaa. Bwana alishasema amenipa, nimepewa kwa jina la Bwana. Haleluya. Naongea na watu wengine naona bado wako ndio wanajivuta, anatoka kijijini anakuja anasema na mimi nitapewa, eti na mimi nitapewa. Si tushatangulia mwanangu. Haleluya. Yaani si tuko mbele. Ushawahi kuongea na mtu hivi, unaongea naye alafu unaona anakutangulizia majibu. Unamwambia nilikuwa nafikiri nitaenda, utaenda nani pale keep left. Yaani hata sio sehemu wewe unaenda, ashakutangulia. Si tushatangulia, wewe jivute tu njoo. Nivute kwako Bwana wangu.
We njoo ukijivuta, sisi tushapewa kwa jina la Bwana. Sema we ardhi ya Morogoro, sikia neno la Bwana. Nishapewa wewe, nishapewa wewe, nishapewa wewe, nishapewa wewe. Haya ndio maombi yetu ya kesho, tunayarusha mahali. Njoo na udongo, usije na udongo gari zima. Beba tu kidogo namna hii. Njoo nao kesho. Tunaiambia hii ardhi, nimepewa, nanyanyuka, naenda, natembea, mwaka hautaisha, mwaka hautaisha, na mimi nitakuwa na duka, mwaka hautaisha, na mimi nitasafiri, mwaka hautaisha, na mimi nitaiona nyota ikiwa inang'aa mahali, mwaka hautaisha, na mimi nitaona mabadiliko makubwa, mwaka hautaisha. We ardhi sikia, kabla ya Disemba tarehe 31 2026 nitakuwa nimeiona baraka yangu. Kabla ya hiyo tarehe nitakuwa nimeona nyota na kibali. Ha? Bwana asifiwe. Turudi hapa, mwambie jirani yako turudi kwenye somo. Kwa hiyo, kwa nini tutakuja kuomba kesho? Ardhi ni chanzo cha matatizo. Sasa tulipokuwa tunasoma ile Mwanzo 12 mstari ule wa kwanza, ile Mwanzo 12 mstari ule Mwanzo 12 mstari ule wa kwanza, wakati tunasoma anasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa, usitoke peke yako peke yako. Mimi nataka nikwambie wale Wachaga wote wa Machame, Kirua Vunjo, Wachaga wote sijua wa kule wapi kule kule Udimoshi, Wachaga wote utawaita baraka itakapokuja. Mbia ndugu zangu, tutelemkia hapa mahali pana neema. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimetolea mfano wa Wachaga. Wachaga unawakuta popote kama Wamasai. Ukienda Ulaya unakuta Masai na shuka lake amevaa yellow subai subai. Yaani kila mahali wapo. Utafikiri wenyewe waliumbwa wengi. Ni watu ambao wanajua kujitafuta. Na we anza kujitafuta kwa jina la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Bwana akamwambia toka wewe na jamaa yako na nani uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kumbe kuna mahali pangu Mungu atanionyesha. Kwa hiyo pointi yangu ni ardhi ndiyo chanzo cha matatizo. Mungu anamtoa nani? Abrahamu kwenye ardhi ya baba yake. Imeandikwa wapi? Yoshua 24 mstari wa pili. Utasoma peke yako. Yoshua 24 mstari wa pili. Abrahamu anatolewa kwenye nchi ya makame ya baba yake. Baba yake Abrahamu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yoshua, alitumikia miungu mingine. Maana yake baba yake alikuwa amenajisi ardhi. Anatumika kwenye ardhi, lakini miungu ndio ina nguvu kwenye ardhi. Sasa Mungu anamwambia, oh my dear, toka wewe pamoja na jamaa yako, nenda mpaka kwenye ardhi ambayo haijanajisika. Ni jioni ya leo tunataka twende mahali ambapo hawajapanajisi. Haleluya. Pointi ya ngapi tunaenda? Ya tano. Ardhi ina uwezo wa kubeba ukiwa. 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 Ardhi ina uwezo wa kubeba ukiwa. Mtu yeyote anayekaa katika eneo hilo au ardhi hiyo anakuwa mkiwa tu ghafla. Unakuwa mkiwa. Ukiwa ni nini maana yake? Ardhi ina uwezo wa kubeba ukiwa. Ukiwa ni kukaukiwa na chochote. Kuishiwa. Ukiwa ni kuishiwa. Kwa hiyo unaishi kwenye ardhi ambayo ina ukiwa. Ukiwa tafsiri yake nyingine upweke, loneliness. Upweke. Unakaa kwenye ardhi ambayo ina upweke. Yaani ukikaa namna hii unaona kama watu wote wamekutenga. Sio wewe, sio watu. Ni ardhi imetamkiwa kitu. Akae huyu kwenye upweke. Akae mahali ambapo hapa hatatoka mahali, hatanyanyuka mahali, hataenda mahali. Ukishakaa kwenye upweke, unakaa sehemu moja hatari sana kwenye maisha yako. Huwezi ukanyanyuka mahali. Kwa hiyo ardhi inapoingiza ukiwa ndani, inapokaa kwenye ukiwa, eneo linakaa ukiwa. Hebu tusome Isaya. Tusome Isaya alafu tutaelewa.
Tusome Isaya. Isaya sura ile ya 62. Isaya sura ya 62. Simu ya mhubiri wakati fulani huwa inapata kifafa, naikuta tu inacheza yenyewe namna hii. Isaya sura ya 62 mstari wa 4. Isaya 62 mstari wa 4. Mmeiona? Fungua haraka haraka, kama una Biblia kodolea kwenye Biblia ya jirani yako. Isaya 62 mstari wa 4. Mungu anatoa, anasema jambo, anasema jambo. Anasemaje? Aya, tuseme huta. Mwambie jirani yako hutaitwa tena aliyeachwa. Mgonge bega na wakulia na wakushoto, mwambie hutaitwa tena aliyeachwa. Bwana asifiwe. Hautaachwa mahali. Haleluya. Wakijenga na wewe unajenga, uachwi. Wakifanya mambo mazuri na wewe unafanya, uachwi. Wakiinuka na wewe unainuka, uachwi. Wakijazwa roho na wewe unajazwa roho, uachwi. Hautaachwa tena. Hautaachwa kwenye kazi, hautaachwa kwenye biashara, hautaachwa kwenye mifumo yako ya kiuchumi. Anasema hautaachwa tena. Twende pale, alafu anasemaje? Wala nchi yako haitaitwa tena nini? Ukiwa, bali Hefsiba. Haleluya. Na nchi yako Beula. Anasema hautaachwa tena. Alafu anasema wala nchi yako haitaitwa ukiwa. Kwa jina la Yesu naamuru jioni ya leo, nchi unayoikalia, mahali unakaa, mahali unafanya biashara, mahali umezaliwa, mahali mambo yako yanaenda, hapata kuwa ukiwa kwa jina la Bwana. Ninaamuru kama kuhani kwenye madhabahu, hapo mahali hapata kuwa ukiwa. Utajenga na mambo yatatokea, vitu vitatokea, neema itatokea, baraka itatokea, neema. Bwana atakuinua wewe. Hiyo ardhi ninaisemesha haitakuwa ukiwa kwa jina la Bwana. Utalipwa mshahara, mshahara utakaa sawa. Utafuga mifugo, mifugo itazaana, haitakuwa na ukiwa. Ukiweka kuku, kuku zinatoka. Ukiweka hiki, hiki kinatoka. Maana yake hautakuwa ukiwa. Tikisa jirani yako, mwambie wewe sio mkiwa. Shida ni ardhi imesemewa. Mbona mnaongea kama mnaogopa hivi? Mshike shike mkono. Hebu simama, washike watu wawili, watatu, wanne, watano. Mwambie hautakuwa mkiwa. Shida ni ardhi imesemewa, ardhi imetamkiwa, ardhi imenenewa, ardhi imezungumziwa. Wasemeshe, mtembelee na yule baba, mtembelee na yule mama, vuka ng'ambo ya pili, mwambie wewe sio mkiwa kwa jina la Bwana. Nenda ng'ambo ya pili, nenda mpaka pale pembeni, mwambie ukiwa unaondoka kwako. Hali ya ukiwa inaachia kwako, hali ya mateso inaachia kwako, hali ya kifungo inaachia kwako. Wako wapi wanawake na wanaume kwenye ibada ambao wanasema hivi vitu lazima viachie mahali, viachie mahali? We ardhi, sikia neno la Bwana, achia. Hebu nyanyua mkono kama upanga ukiwa umesimama, sema kwa jina la Yesu, mkono wangu jioni ya leo geuka kuwa silaha, upanga wa Bwana ukatao kuwili. Natoa amri jioni ya leo, ukiwa wa aina yoyote uliosababishwa na mtu kwenye ardhi, alinena, alitamka, alizungumza, alimwaga damu, sema nenda, sema nenda, sema roho ya ukiwa kwenye biashara toka, roho ya ukiwa kwenye kazi toka, roho ya ukiwa kwenye familia toka, rudi kwa jina la Yesu. Sema amen. Watangazie wawili, waambie wewe sio mkiwa kwa jina la Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Waliokutengenezea ukiwa kupitia ardhi, Bwana amesema kwako hautaitwa tena mkiwa. Sitaitwa, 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 sitaitwa mkiwa kwa jina la Bwana. Chui, kwa jina la Yesu. Sema ndio. Hebu sema nashinda kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza. Nikisema mara ya kwanza, wewe sema kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, namba 7 ya ukamilifu. Sema kwa jina la Yesu. Yeah! Kaa kama unaweza kuwa mkiwa kwa jina la Yesu atakuachia. Sema wataniachia. Jambo lingine ambalo tutalifanya siku ya kesho, tutaipiga laana yote ya ardhi. Laana kutoka kwa mababu. Babu yako alishalaaniwaga asiwe na trekta, na wewe utavuka kwa jina la Bwana. Haleluya. Mko tayari kwa ajili ya maombi ya kesho? Mko tayari kwa ajili ya maombi ya kesho? Shetani anapenda apendi, anafanya nini? Anapigwa. Sasa hapa nilikuwa nataka tufanye tendo la imani, lakini nitakorofishana na wachungaji wa KKT. Hiyo kisakramenti tunakula lini? Unatakiwa unywe nusu nusu, unabakiza unaenda nayo kwenye ardhi. Unaiambia we ardhi, mtu udongo ambaye sasa mimi ni mwili nimekunywa, na we ardhi yangu na kushirikisha sakramenti. Piu piu piu. Kafanye mwenyewe nyumbani ukiweza. Hujapata maelekezo vizuri, nifuate nikupe maelekezo in deep, alafu uone utakavyochanua. Bwana asifiwe. Sikiliza, kuna kakiwanja kangu fulani kwa nimejenga kanyumba, andika kamkate nusu nusu, nikakaweka pale. Ile damu ni damu ya Yesu ya mamlaka. Nikasimama hivi hapo kwenye yako kaeneo, nikasema najiunganisha na hii ardhi, hawatauza mpaka siku mimi napata hela ndio nakuja kununua. Nakwambia kamekaa miaka 4 kamedoda kale kaeneo. Watu wanakuja pale na mahela yao na magari, hawauzi ngoma. Kuna limalaika pale linawafukuzaga tu, we hapa ni pa Joeli, toka fimbo. Mtu anaondoka. Mwingine alienda mpaka benki, anafika benki anataka kudeposit hela namna hii, akapigiwa simu hapo, bwana kuna tatizo limetokea, hakudeposit na hajaonekana mpaka kesho, mpaka mimi nipachukue siku ya kesho. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naomba Roho wako Mtakatifu anishukie kwa nguvu nyingi, kwa damu ya Yesu, amen. Wazee wa kanisa, chukua, gawa, leta hizo bahasha, leta aje kesho, mchukulie bahasha. Kuna mtu yuko nyumbani ungetamani aje kesho. Bahasha zingine ziko wapi? Wape hawa kina mama wagawe. Ikazae maombi ya kesho yawe sababu ya mimi kuinuliwa kwa jina la Yesu, amen. Simama juu, mpokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Baraka hii ninayokutamkia iende na wewe jioni ya leo nyumbani kwako na familia yako na kazi yako na biashara yako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen.